إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار السلام. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo sababu pekee ya kutufanya sisi tufaulu katika ulimwengu wetu vile vile na akhira yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Maudhui tutakayoyazungumzia ni alhathu ala silati rahim, kusongeza au kutilia vikwazo juu ya kuunga kizazi. Na ni kwa nini tuizungumzie maudhui haya? Ni sababu gani zilizotupelekea sisi tuizungumzie maudhui kama haya? Sababu ya kwanza ni kubainisha uhakika wa kuunga kizazi na kubainisha fadhila za kuunga kizazi na kutahadharisha kukata kizazi. Kwa hivyo kizazi kama tunavyojua ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotilia nguvu. Kuunga kizazi, mtu kushikamana na ndugu yake, mtu akashikamana na jamaa zake. Kwa hivyo hili ni jambo la faradhi kulingamana na aya ambayo tumesoma kutoka katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu washikamane na yale aliowaamrisha washikamane nayo, nayo si nyingine ni kwenda kushikamana na kizazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale watu ambao wenye kushikamana na kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu watu hawa kwa sababu ya kwamba wao wamesikia na wakafuata mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa alizowasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama aya iliyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu asema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale ambao wanaunga yale ambayo tumewaamrisha wayaunge, wayakhafuna wayakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, wayakhafuna sua alhisab, na wanaogopa hisabu mbovu au hisabu mbaya. Kwa hivyo wao kwa sababu ya kule kwamba wanaogopa wasende wakaadhibiwa vibaya, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikapatikana silatur rahim, ikapatikana kuunga kizazi kwa wao. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba ni watu bora na ni watu wazuri kwa sababu ya kwa wao wamefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatukana wale ambao yani wenye kukata kizazi, akawatukana tena matukano mabaya sana, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na wa su'ud dar. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika humul khasirun. Kwa Mwenyezi Mungu akawatukana watu ambao kwamba wenye kukata kizazi. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wanatangua ahadi zao zile ambazo tulizowaamrisha washikamane nazo ahadi kama hizo, kisha wakakata yale ambayo tuliowaamrisha wende wakayaunge, basi watu hawa watakuwa na laana, watu hawa watakuwa wamehasirika katika ulimwengu wao vile vile na akhira yao. Na katika hasara moja ambayo Wataipata watu kama hao wenye kukata kizazi ni kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu ya kwamba watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia watu kama hawa. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni yule mudminul khamr, mtu atakaye kuendelea kunwa tembo, yeye kuinukia kwake akanwa tembo mpaka akafa katika kunwa tembo bila ya kutubia. Kwa hivyo mtu huyu moja kwa moja yeye haingii peponi. Mtu wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamzungumzia ni yule musaddiqu bisihr, ambaye mwenye kusadiki uganga, mwenye kuamini uganga. Na mtu wa tatu ndio mahalu shahidi hapa ni yule ambaye qati rahim, mtu yoyote atakaye kukata kizazi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema huyu hana certificate ya kuingia peponi. Na bal ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamuangalia mtu kama huyu kwa sababu ya kwamba yeye amekataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaambia ungeni, wao wanakwenda kukata. Kwa hivyo watu kama hawa ni wale ambao watakuwa na hasara, khasira dunya wal akhirah. Watakuwa na hasara katika ulimwengu wao, watakuwa na hasara vile vile akhira, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nao watu kama hao, kwa kule kwamba wao wameikataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia ile hasara ambayo aliitangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekufasiria hasara kama hii, pamoja na kwamba sisi tuenda mbio, na sababu ya kwenda mbio ni kule kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuenda mbio, sababu ya kwenda mbio ni kwamba sisi tunatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuenda mbio, sababu ya kwenda mbio ni kuwa sisi tunatafuta neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaikosa neema ya Mwenyezi Mungu, tunakosa radhi za Mwenyezi Mungu, tunakosa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kule kwenda kukata kizazi kwetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi kama waja wake tuende tukaunge kizazi. Kisha tuangalie fadhila za kuunga kizazi. Kwa hivyo ni fadhila gani ambazo kwamba tunapata sisi katika kuunga kizazi? Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyaunge yale aliyotuamrisha kuyaunga, nato ni kizazi. Halafu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayatilia nguvu mambo kama haya. Kwa hivyo kuna fadhila gani ambazo kwamba sisi tutazipata katika kuunga kizazi? Kwa hivyo katika kuunga kizazi, fadhila ambazo kama tutazipata, kwanza inakuwa ni sababu ya kuzidishiwa umri. Kwa hivyo umri wako unazidi kwa sababu ya wewe kuunga kizazi chako. Vile vile kuongezeka kwa mali yako ni yanazidi mali yako kwa sababu ya kuwa wewe umeunga kizazi chako, kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoyazungumza kwamba mtu ambaye ana furaha au ataka kuongezewa riziki, basi falyasil rahimahu, naenda akaunge kizazi chake. Kwa hivyo kwenda kuunga kizazi inaonekana kwamba ni faida kubwa kwako wewe kuunga kizazi, na kukata kizazi ni hasara kubwa kwako wewe. Kwa hivyo yule mwenye kuunga kizazi ana faida. Faida ya kwanza katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzidishia umri wake, Mwenyezi Mungu anamzidishia mali yake, na faida nyingine ni kesho akhira, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kumtia katika rehema yake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema mtu kama huyo ikiwa awazitaka khairi zote hizo, kwa hivyo falyasul rahimahu, kwa hivyo mtu huyo aende akaunge kizazi, aende akaunge kizazi chake. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba katika kuunga kizazi kuna khairi kubwa sana. Katika kuunga kizazi kuna kheri, na kheri ambayo kwamba inayopatikana katika kuunga kizazi ni kule kuwa wewe utakwenda kuzidishiwa riziki yako, ni kule kwa wewe utakwenda kuzidishiwa mali yako, ni kule kwa wewe utakwenda kuzidishiwa yani kheri nyingi, utakuwa na kheri nyingi kwa sababu ya kwamba wewe umekwenda kushikamana na kizazi chako. Na kinyume na hivyo ni kwamba ukitaka ukorofi mwingi, ukitaka matatizo mengi, basi nenda ukakate kizazi chako. Unapokata kizazi chako, kwa hivyo utakuta kwamba matatizo mengi yatakufikia na utakuwa waishi katika ulimwengu huu bila ya raha. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wewe huna hata mmoja ambaye kwamba wewe unasikizana naye, huna hata mmoja katika ndugu zako ambaye unaweza kuelewana naye, huna hata mmoja katika ndugu zako mnaweza mkakaa mkalasiri pamoja, mnaweza mkakaa mkapanga mambo yenu pamoja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni kwamba wewe ni mkorofi na hutaki kushikamana na kizazi. Na ndio utaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwashajiisha masahaba na pepo Mtume alikwenda akawaambia, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule aliyekataa, atakayekukataa kuingia peponi, kwa hivyo huyo hataingia peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi mambo haya? Ni nani ambaye kwamba anakataa kuingia peponi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yule atakayekunitii mimi ataingia peponi, na yule atakayekuniasi mimi, kwa hivyo faqad aba, amekataa kuingia peponi. Kwa hivyo ikiwa wewe utakataa kuunga kizazi, itakuwa umemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukimuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa hivyo moja kwa moja inaonyesha kwamba wewe utakuwa si katika watu wa peponi. Kisha tuje tuangalie kwamba wale ambao tunafaa tuwaunge katika kizazi chetu. Kwa hivyo wale watu ambao kwamba ni wanafaa kuungwa wako na daraja nyingi. Daraja ya kwanza ambao wanafaa kuungwa ni ahlul istiqama. Kwa hivyo ni watu wako ambao wana istiqama mzuri, wana msimamo mzuri, wana mwelekeo mzuri, wameshikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameshikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu hawa, yani itakuwa wewe ni haki juu yako kwenda kushikamana nao. Kwa hivyo ahlul bid'a, watu wa bid'a, kwa hivyo hatufai kuungana nao. Madamu unajua kwamba huyu yeye ana mambo ya bid'a anayafanya, madamu unajua kwamba huyu yani ana mambo fulani ambayo kwamba anafanya, basi tunaambiwa tunafaa kuwapiga vita. Lakini angalia leo, unapata kwamba mtu ana ndugu yake nyumbani ni mlevi, ulevi wa kila aina. Kwa hivyo hawezi kumwambia, hawezi akampiga vita. Kwa nini? Kwa sababu aona kwamba ni aibu, itakuwaje mimi nimpige vita huyu? Lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na radhi na wewe wakati utakapokumpiga vita mtu kama huyu, kwa sababu ya ule ubaya wake alionao. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kushikamana na kizazi chetu, na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukikata kizazi chetu, ili tushikamane na kizazi tuende tukapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia kwa ulimi wa Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi, asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakati alipoumba uzao, uzao ulimuuliza ukamwambia, ya Allah, wanipatia zawadi gani mimi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauambia ule uzao kwamba mimi nitamuunga yule atakayekukuunga na nitamkata yule ambaye kwamba atakayekukukata. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, tushikamane na kizazi chetu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukunduliwe riziki zetu na tukunduliwe umri wetu na tuweze kupata utajiri katika ulimwengu wetu vile vile na akhira yetu. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.